Ni katika ibada ya kutoa shukurani iliyoandaliwa katika uwanja wa Nanyuki katika kaunti ya Laikipia ambapo Rais William Ruto aliwaahidi wakazi wa Mlima Kenya maendeleo chungu nzima. Rais Ruto akiwaahidi wakazi kuwa usalama wa eneo hilo utaimarishwa, akisema kuwa tayari mpango wa kuongeza polisi wa akiba umewekwa na kusema kuwa atazungumza na wamiliki wa mashamba ili waweze kuzizingira na ua, akiongeza kuwa wataweka ua kuzuia wanyamapori kuvamia mashamba ya wakazi.
Wale National Police Reserve 360 wengine wataungana na nyinyi in the next few months, tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao pia, tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake, na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi za zingine, tunataka vile vile kama serikali pange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua tuweke ua, ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi.
Rais William Ruto akiendelea na ahadi zake kwa wana Mlima Kenya, akisema kuwa atasuluhisha suala la maji kwa kujenga mabwawa na kujenga nyumba za gharama ya chini ili wakazi waweze kuzimiliki.
Jana tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na Senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji. Tuko na damu ya Rumuruti, tuko na damu ya Pesi ya upande ile ingine itaunganisha kule Nyandarua na hapa Laikipia. Tuko na damu ya hapa Nanyuki, Kahurura ilikuwa inaitwa Wimiririe siku ingine, hiyo hiyo tutapanga pamoja.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake akisema kuwa mkutano wa serikali unaoendelea katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club umezoa matunda mema ambayo anasema Wakenya wataweza kushuhudia katika siku za hivi karibuni.
Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima, Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, Senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake. Na mimi President, I want to encourage you, ujipangie kazi yako.
Viongozi wengine kwa upande wao wakimshawishi Rais William Ruto kuwatendea maendeleo aliyowaahidi ili taifa letu liweze kusonga mbele.
Sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto.
Sisi kama baraza la magavana tumesema tutafanya kazi na serikali yako. Sisi hatutakuwa na maneno ya vita ama press conferences ama kupiga makelele. Sisi tumeamua ya kwamba tutashirikiana na serikali yako.
Baadaye Rais William Ruto alirejea katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club kukamilisha mkutano wa serikali unaoendelea. Dennis Mwendwa, Undugu TV.